Bwana mtazamaji wa Lokoma TV, mimi ni CK Fred na hapa tuko makao makuu ya Waswahili, tupo headquarter ya EFM, EFM Radio, EFM TV, lakini kubwa hapa tumekuja kuzungumza na mchambuzi wa boli, lakini pia ni mwanamitandao mashuhuri na maarufu sana, si mwingine huyu ni Wilson Oruma ama mzee wa Jambia, ambaye yeye akitoa jambia elewa kabisa kwamba watu watapata elimu, watapata maarifa na wakati mwingine afya ya akili kama ya kurefresh tu. Hapa tunakuja kuzungumza yale tu ambayo yametokea kwenye michezo mikubwa miwili. Mchezo wa kwanza ni wa hatua ya shiriki klabu bingwa barani Afrika, Mwananchi 2 Asas kutoka Djibouti 0 pale Chamazi. Mengi amezungumzwa, lakini atatuambia kiufundi kile alichokiona. Kabla sijamfuata Pacome, nataka uniambie mchezo uliotazama wa Yanga dhidi ya Asas kutoka kule Djibouti. Watu wanasema Yanga anapita njia zile zile alizopita mwaka jana. Alicheza na Zalan michezo miwili ya ndani, akaenda kucheza na Al Hilal Omdurman ya Sudan, shughuli ikaishia pale. Wakadondokea shirikisho, historia ikaandikwa. Na mwaka huu tena wanaanza na Asas kutoka Djibouti. Hawafananishwi, lakini wanasema hawatofautiani sana ushindani wa ligi yao, lakini kama atatoboa Yanga hapa mbele kuna Al Merrikh na kuna watu wengine. Inaonekana kama njia ndio kufanana. Niambie kiufundi unaona nini kwa mchezo wa jana?
Yeah, kwanza mechi ime reflect kila kitu ambacho nilitegemea kwenda kukiona. Yes, kwa maana ya uwezo wa wale AS Djibouti umeonyesha kwamba kweli ni timu ndogo kutoka kwenye ligi ndogo. Lakini Young Africans pengine namna ambavyo wamecheza walikuwa na uwezo wa kufunga zaidi ya goli mbili ambazo walipata. Yes, lakini ndio hivyo, nafikiri wamepata shot on target 6, lakini utumizi wake wametumia nafasi mbili peke yake.
Ukiwa na maana on target, shoot on target.
Yes, shot on target zilikuwa 6, lakini matumizi ya nafasi wametumia nafasi mbili peke yake. So nafikiri ni eneo ambalo Mwalimu Gamondi nafikiri bado anapaswa kulinoa zaidi, kwa sababu unajua ni eneo ambalo msimu huu lazima tutalimulika kwa kiasi kikubwa sana kwa sababu ya yale mambo ambayo yametokea kwenye misimu miwili iliyopita. Kwenye misimu miwili iliyopita ni eneo ambalo ilikuwa ni ofisi ya mtu anaitwa Fiston Kalala Mayele. Unaelewa? So ni eneo ambalo tutaliangalia kwa kiasi kikubwa sana na so far bado halijatupa kile ambacho tunakitegemea. Of course wanashinda, timu inashinda kama jana timu imepata matokeo, lakini unaona kwamba pengine kunao nafasi ya kufanya zaidi, na labda wasitupe exactly kile ambacho alikuwa anakileta Mayele kwamba msimu huu au ujio huu wa Gamondi ukaja na kitu kingine cha utofauti, kwa maana kwamba Mayele alikuwa anafunga goli nyingi yeye peke yake, lakini season hii goli zikawa distributed kwenye eneo la kushambulia. Yani Musonda akaleta 10, Mzize akaleta 10, Azizi akaleta 10. Ukicombine bado timu ikafikia malengo ambayo walifikia kwenye msimu uliopita, lakini ambayo sasa hajamtegemea mtu mmoja. Magoli yamegawanywa kwenye eneo zima la kushambulia. So mwalimu ana kazi hiyo ya kufanya. Kwa mfano adimandi zaidi kutoka kwa wachezaji wengine ambao sio washambuliaji ili wampe hizo numbers. Sawa. Kwa ni rahisi sana kumwambia Maxi kwamba bwana, season hii kutoka kwako nahitaji 10 plus goals. Ana uwezekano wa kupata kwa sababu anafika kwenye maeneo ambayo ni muhimu ya kuweza kufunga. Umeona, lakini unamuona sometimes Maxi mara nyingi ukimwekea kati ya nafasi ya kusaidia kufunga na yeye kufunga, yeye anachagua nafasi ya kusaidia kufunga kuliko ni yeye kufunga. So ukimpa hiyo target ya numbers, ikitokea tena hiyo, ina maana atakuwa katili zaidi ili kuweza kupata namba na kuweza kuongeza magoli kwenye eneo la kushambulia. The same kwa Aziz Ki, sio the same kwa wachezaji wengine ambao wanakwenda kuingia kwenye eneo la box. Ukiingia kwenye eneo la box, whether wewe ni kiungo, wewe ni beki, ukiingia pale kwenye box role yako inabadilika.
Maana tunakutegemea ufunge, sio? Kwa hiyo nafikiri Mwalimu Gamondi anapaswa zaidi kunoa kwenye eneo hilo.
Tayari umetupa picha kubwa ya kiufundi namna ambavyo klabu ya Yanga kwenye eneo lao la tatu la uwanja, namaanisha kwenye safu ya ushambuliaji, ambapo siku hizi nyinyi wataalamu mnatuambia sio tu ile namba 9, siku hizi ile eneo lote watu wanacheza ile eneo wanawajibika kuipatia timu magoli na kusaidia magoli kupatikana. Wewe unaona kuna kivuli cha Mayele kinaizonga ile eneo
Sasa kivuli cha Mayele not necessarily kipo kwa wachezaji, zaidi kipo kwa mashabiki. Zaidi kipo kwa mashabiki. Yaani wakimuona Musonda wanamuona Mayele, wakimuona Mzize wanamuona Mayele, wakimuona Konikoni wanamuona Mayele. Umeelewa? So hiyo zaidi ipo kwa mashabiki. Inawezekana wachezaji wenyewe wameshaondokana nayo, wanajua ni business as usual. Mimi ni striker, nimetoka Zambia, jukumu langu hapa ni kufunga, nikipata nafasi napaswa nifunge. Lakini mashabiki watajaji in comparison na kile ambacho Mayele alikuwa anakifanya. Umeelewa? Na hiyo pia itakwenda hata kwa kocha Gamondi. Whatever ambacho atakifanya season hii kitakuwa mbona hafanyi kama Nabi. Umeelewa? So hiyo itatokea sana, na ni kwa sababu msimu uliopita Yanga walikuwa na msimu bora kulikoni misimu yao yote tangu timu hii imeanzishwa.
tangu 1935 kwa maana ya mataji au kufika fainali.
Yes. Mafanikio kufika fainali ya kombe la shirikisho. Umeelewa? Ni issue ambayo haijawahi kutokea tangu timu hii imezaliwa. Umeelewa? Na kwa kiasi kikubwa ambao wamefanikisha, of course utataja timu kwa sababu hizi song ngumi kwamba mtu mmoja tu ndio peke yake anafanikisha. No, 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 no. Ni teamwork, timu nzima imefanya kazi. Lakini kwenye hiyo timu pia kuna mtu mmoja mmoja. That's when unamtaja Mayele, unamtaja Nabi kwa kazi aliyofanya. Sio? So hiyo itakuwa zaidi kwa msimu huu kwa upande wa Young Africans.
Hapo nipata kitu kizuri. Sasa nataka nikataza. Mimi nilikuwa nakutazama mchezo Pacome ana trend kwamba kuanzia afisa habari Ally Kamwe na watu mbalimbali, hata ukisikiza vipindi baadhi ya michezo wanamzungumza. Nataka ulivyomtazama wewe kiufundi na kwa uwezo wake binafsi na kwenye eneo ambalo aliingia dakika chache, unamuona ni mchezaji wa kariba gani?
Anaonekana kama ni mchezaji mzuri wa eneo la kiungo, comfortable sana na mpira. Ingawa sasa kuna kitu kingine ambacho unakiona kwamba anataka kuentertain zaidi wale ambao wamekaa kule jukwani, umeelewa? Lakini kwa nilivyomuona, namuona tu kwamba humu kuna mchezaji mzuri. Sasa na changamoto nyingine ambayo inatokea kwake ni kwamba nimeona somewhere mtu kaandika anasema eti huu ni Zidane.
Hata hiyo mimi nimeona kwamba Pacome ni Zidane.
Sijui labda
Sasa sijajua Zidane yule mwenyewe Zinedine Zidane ya Zizu ama au Zidane ambaye majina mengine wanapewa watu wengine,
Zidane wa Makambako.
lakini sio mwenyewe
Shehe Zizu.
wameenda mbali.
Shehe Zizu. Unajua sasa wakianza kuleta hizo comparison ndio sisi tutaanza kumjaji in comparison yeye Zizu tunamjua sisi. Umeelewa? Ambaye nafikiri so fair kwa mchezaji. Umeelewa? Sisi tunamtazama yeye na as now nikimwangalia naona humu mchezaji yuko humu. Umeelewa? Yes, mchezaji yuko humu na akiendelea kupata time nafikiri kuna kitu ambacho anaweza akakileta kwenye kikosi. Sawa, zaidi tu kwa sasa naona kwamba ni anataka zaidi kuonyesha mashabiki kwamba humu kuna mchezaji. Umeona, baadaye acheze tu, mashabiki hiyo ni matokeo ya kazi ambayo wanaifanya kiwanjani. Umeelewa? So nafikiri hiyo akifanya nafikiri atafanya vizuri, atafanya vizuri.
Kuna mambo huwa nayasoma sana kwenye ukurasa kwa Instagram. Mtazamaji, Wilson Oruma ni miongoni mwa wachambuzi wana michezo lakini ambao ni mashuhuri sana kwenye mitandao ya kijamii hususan mtandao wa Instagram. Nenda pale Instagram, tafuta Wilson Oruma, kaa pale uone violence ambavyo zinavyokuwa ni nyingi, utajifunza, utafurahi. Wakati mwingine vitu vinakuwa personal sana. Kuna kitu mimi kinanipa shida. Nimetazama wachezaji kama wanne hivyo Yanga ambao wageni. Nazungumza hapa kama umeshamtaja hapo, Yao nimemuona, Maxi, Nimekuwa nimeona wakiwa wanaingia kwenye kikosi sana sana. Nimeenda kwa Yao, nikimtizama Yao naona Juma Shabani kuja kwa Yao, Yanga wameenda eneo lingine zaidi, wamepata fullback pembeni ambaye yupo sana, ni aggressive kupita kiasi, tanki limejaa, anaenda anarudi, ana nidhamu sana mchezo. Nikimtizama nasema hapa kweli Yanga wamefanya kitu kikubwa. Nimemtizama Max pia anachomekea kama Scott Parker kitambo kile akiwa na Fulham na Spurs wakati mwingine.
Discipline Master Max Nzengeli.
Discipline Master Max Nzengeli yule. Nimetazama hawa, ukitazama kiufundi hawa ni wachezaji ambao wanakwenda kumuongeza nini Gamondi?
Kwanza ni aina ya wachezaji ambao lazima mashabiki watawapenda sana. Unajua shabiki ni mtu ambaye muda wote anataka timu yake ishinde. Yaani shabiki hataki timu yake ipoteze. Shabiki muda wote anataka timu yake ipate matokeo ya ushindi. Unaelewa? Na shabiki akimwangalia mchezaji anavyocheza pale kiwanjani na ile hamu yake ya kupata matokeo, anasema kama nikipewa mimi ile jezi naweza nikafa pale uwanjani. Kwa sababu yale maumivu ambayo nayapata nikiwa nje sitaki niyapate, au zile kejeli ambazo nitazipata mtaani sitaki nizipate. So mimi nikipewa ile jezi nikiingia pale uwanjani mimi nitakufa pale. So mashabiki pia wanataka kuona mchezaji wa aina hiyo yuko pale kiwanjani, kwamba anapigana, anacheza kama shabiki, anajitoa kwa ajili ya timu. So ni hawa wachezaji wawili, Max pamoja na Yao. Yao. Unaelewa? Yes, ni wachezaji ambao wanajituma sana, ni hard workers. Na kwenye modern football of course ni wachezaji ambao wana nafasi kubwa sana, kwa sababu soka ya kisasa tunazungumza kuhusiana na time, sawa? Tunazungumza sana kuhusiana na space na time. Muda na nafasi. Una cover nafasi kiasi gani kwa muda upi? So wachezaji ambao wana nishati sana ya kuweza kucover eneo kubwa kwa muda mfupi wana hiyo nafasi kubwa sana. So unaona work rate hawa jamaa fantastic. The moment ambako timu haina mpira, huyo Yao unazungumza once akishakuwa amekwenda safari zake kwenda juu, lakini bado anarudi kwa haraka. Maxi namna ambavyo wanapigana the moment timu ikiwa haina mpira, fantastic. Na hapa sitaki kuzungumza zaidi huo upande wao mwingine, kwa maana technical ability ambayo wako nayo, umeelewa? Kwa sababu hiyo ni kitu ambacho wako nacho, na sometimes mashabiki wengi huwa wanapenda na kuona upande huo, kuona wachezaji ambao ni mafundi, unajua udamu. So kwa mfano kwa yule Yao, yule ni beki ambaye amecombine Kibwana Shomari na Juma Shabani kwa wakati mmoja.
Taratibu, taratibu WILSON Oruma. Unataka unikumbushe baadhi ya post moja niliona sehemu Shomari Kibwana akisema kazini kwangu kuna kazi. Unataka kuniambia ile ndo kazini kwangu kuna kazi?
Yes.
Ofisini kumeingia shughuli. Kwamba Juma Shabani Sodaya Bemba
Ofisini kwa yes plus Kibwana Shomari unampata Yao Yao.
ndio tunampata, kwa maana kwamba
Why? Kwa sababu Kibwana ni hard worker na Kibwana ni king'ang'anizi sana, na hata Nabi alimpenda sana Kibwana, alikuwa anamchagua mbele ya Juma kwa sababu Kibwana ni anajitoa, yani unajua ni fighter. So hii element ukija sasa kwa Yao unaikuta Yao ni king'ang'anizi, yani ukiwa winga hupendi kukutana na Yao kwa sababu
nilimuona Onana.
hakupi hiyo space, huwezi kupumua mzee, umeelewa? Hiyo sasa anakupa.
Huyo ndo Shomari Kibwana ndani ya Yao.
Yes, huyo ndio Shomari Kibwana ndani ya Yao, sawa. Lakini Juma Shabani unazungumza technical ability ambayo yuko nayo, yani Yao once akivuka pale ule mstari wa kati, improvisation ya kwake, technical ability, uwezo wake wa kutengeneza nafasi, uwezo wake wa kuona pasi na ku execute ile pass ni uwezo wa juu sana, unaelewa? So una combine, na ndio maana ukiona kwa mfano msimu uliopita, yani ilikuwa of course Juma hakupa nafasi kubwa sana, moja kwa moja akawa amepewa nafasi Kibwana, sio? Lakini ilikuwa ni kwa sababu ya uwezo wake wa Kibwana, the moment anapaswa kufanya kazi yake as a defender, Kufanya kazi yake mama kama beki alikuwa anafanya kwa ufanisi mkubwa sana. So ni kazi nzuri sana Young Africans wamefanya kwenye usajili ule, ni usajili proper kabisa wa yao yao wamefanya, lakini pia kwa Maxi Nzengeli. Na unajua Maxi ni mimi nishakupata taarifa kwamba Simba walipelekewa huyu mchezaji.
Basi na mimi mwingine niliyekuipata hiyo.
Yes, Simba walipelekewa huyu mchezaji, lakini Simba of course kichwani nafikiri walikuwa na majina yao ambayo wako nayo, wakaona bana yeye. Lakini mwisho wa siku Young Africans wamemchukua na ataenda kuongeza kitu sana, massive improvement kwenye timu yao.
Hivi tuseme kweli sasa hivi Faisal hayupo klabu ya Yanga, Fiston Kalala Mayele yupo kwenye kikosi. Tusizungumze benchi la ufundi ambalo limepukutika lote. Stephane Aziz Ki, watu wanatamani kujua, kwa wanatamani kuona kwamba msimu huu sasa achukue jambo aliweke begani alafu aondoke na nchi. Unamuona huko kwa sababu bado ameanza taratibu, anaingia kwenye kikosi taratibu, lakini bado amekuwa hajapata muda wa kutosha. Unamuona Aziz Ki akaenda kuchukua klabu Yanga na kuweka mfukoni kwake kuondoka nayo.
Anao uwezo. Ana uwezo. Azizi ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana. Mkubwa mkubwa. So sometimes unajua Azizi ni kama let's say kama nani? Kama Paul Pogba.
Bile.
Yes, yani Pogba ni mchezaji ambaye siku akisema leo nacheza mpira, hey, hakuna jiwe litaachwa halijageuka. Umeelewa? Kwa sababu ana uwezo mkubwa sana, uwezo wa kupasia technically, anajua ana uwezo mkubwa sana wa kureceive mpira akiwa amelipa goli mgongo, uwezo mkubwa sana wa kufunga. Umeelewa? Fiziki ile, stamina ambayo yuko nayo, ana uwezo huo. Lakini sasa sometimes kuna siku anaweza akawa sasa Azizi nilimuona juzi kweli huyu. So amekuwa na hiyo pick and choose, pick and choose. Kwa mchezaji bora hicho sio kitu kizuri. Sawa, good players wote it's all about consistency. Week in week out una deliver. Unajua? So hiyo consistency kidogo imekuwa inakosekana kwa Stephane Aziz Ki, lakini kama akiamua kucheza mpira hakuna kiungo ambaye anaweza kumgusa Stefan
Ndani ya kikosi cha Yanga katika nchi.
nchi hii, hamna.
Kama ataamua kupiga mbungi Stephane Aziz Ki, viungo wenu wote wa nchi kwa mujibu wa Wilson Oruma, hakuna ambaye anaweza kanyaga level zake. Hili la Yanga nalifunga hapo.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au wengine tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.